Haya masaa yanipendingi sana wakati ambapo niko na wageni studio. Lakini msikilizaji, nilipokuahidi hapo awali ni kwamba nitakuwa na mgeni studioni na si mwingine bali nina mgeni ambaye atakuwa anatusimulia na kutuambia ushuhuda wake, atupambie hii leo makala ya ushuhuda wako ndani ya Rauka na CCF Radio, makala ambayo pia kawaida huwa nafuka sana ili tuweze kujua safari ya mtu. Kwenye runinga Stewards TV unapata haya makala kama Maisha ni Safari. Msikilizaji, karibu sana ili tuweze kufahamu huyu nani ambaye nimekuandalia hii leo na ushuhuda wake ni upi. Ni rafiki ambaye nimemjua kwa muda mrefu, tumefahamiana sana na I believe kwamba ako na story ambayo inaweza ikabadilisha mtazamo wa maisha yako msikilizaji. Kuna vile unaona maisha yanakuwa magumu, kuna vitu ambavyo unavifanya na labda haziendi vile wewe unataka. But listening to this guy's story, kuna wakati tumepiga tu story ile general, tunapiga tu story, akanipa story yake na nikahisi kwamba ni vema ili msikilizaji pia wewe uweze kufaidika na hii story yake ambaye namzungumzia hapa. Si mwingine bali ninaye Hezron Wakhungu, lakini wengi tumfahamu kama Papa Smart. Atatuambia hii jina Papa Smart likatokea wapi na atatuambia story yake mrefu tu ambayo wengi tunatarajia kuifahamu. Nimpe fursa ajiintroduce na atuambie yeye ni nani kwanza, anatokea wapi, ama kama jina nimeisema vizuri. Unajua kitu moja nilisema uzuri, mimi nilibarikiwa na kuwa na ile ho ho ho. Karibu sana baba.
Yeah, asante sana. Asante sana ndugu Mokaya kwa mwaliko huu ambao nimetunukiwa kufika mahali hapa.
Yes.
Kwa majina yangu ni Hezron Wafula. Hayo ni majina yangu ya jamii imenipa, wazazi walinipea.
Aha.
Ya M-Pesa pia ina reflect Hezron Wafula Wakhungu.
Ndio hiyo ho.
Wakhungu. So lazima uweke hu, KH.
Hiyo KH ni ngumu. Watu wanasema Wakungu.
KH Wakhungu.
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 Aha.
Nimezaliwa Trans Nzoia County na nikaja Eldoret tu hapa mambo na kimasomo kidogo. Nikajipata chuo kimoja hapa Eldoret, nikasoma pale hapa Eldoret, baadaye nikamaliza. Hivyo ndio nikaanza tu hapa moja mbili. Sasa hivi naitwa Papa Smart, vile umesema Papa Smart.
Unaitwa Papa Smart. Aya, wengi tumfahamu kama Papa Smart. In fact hata hilo Hezron Wakhungu kidogo si wote wanalijua.
Kabisa limezama sana.
Limezama sana. Umeamua kuliua.
Watu wanalizamisha.
Umeamua wazazi wasipate credit kwa kukuita Hezron.
Pengine watu watumie M-Pesa sana because wakishatuma sana ita
Lakini pia hata wewe unaweza tuma sana.
Asante.
Si kwamba lazima watu watume sana.
But hao wakituma ndio watapata jina langu, watanitanga Hezron. But sasa kwa sababu hawatumi sana, naita tu Papa Smart, majina ambayo ni ya kimajazi. Aha.
Alright. Now nataka tufahamu kwanza before hata tufike kwa Papa Smart.
Yes.
Nataka tumfahamu Hezron Wakhungu. Umesema mzaliwa wa Trans Nzoia.
Trans Nzoia County.
Mahali panaitwaje?
Mahali naitwa Mutua.
Mutua.
Mutua. Mutua inamaanisha last born.
Mutua si jina la mtu. Mutua si jina la mtu.
Ukambani. But kuna mahali Kitale pia inaitwa Mitua.
Aha.
Wale watu wanaishi Kiminini pale nadhani wanatufollow. But Mutua ni one of the words ambayo inapatikana pale Kwanza. Kama unajua mahali ndo Kwanza. Majina yetu yote ni mzuri.
Kwanza. Yes, Kwanza.
Kwanza, Mitua, so majina nzuri. So nimezaliwa pale Mutua, nikasoma Mutua Primary, nikaenda Kwanza Friends Secondary School na nikajipata Eldoret Poly tu hapa tu.
Aha.
Yes.
Mwaka gani uli Okay, maisha kwanza tuanzie hapo mahali hapo kwanza pale.
Aha.
Mzaliwa wangapi? Kwa familia ya watu wangapi?
Yeah, kwa mezaliwa kwa mzaa anaitwa Patrick Wakhungu na mama anaitwa Gladys Nandako. So kwa familia tumezaliwa watu sita. Watu sita, mi nacheza namba 4.
Namba 4.
Mi niko namba 4.
Defense.
So tuko katikati tu. So unapata si ni wale tulizaliwa katikati, hatupambalizi sana sana, tumezoea maisha ya kujitegemea tu kidogo. So mkubwa ni lady yako pale, kuna boy yako. So kwa ufupi tu tuko na wanaume wanne, halafu madada wawili.
Yes.
Yes.
Aha.
Mi ni fourth born out of 6.
Kuna watu tumezoea maisha ya huko chini. Sasa maisha ya kuzaliwa hapo katikati. Unajua katikati is either upate maisha iko sawa, kwa sababu wewe unaambiwa ngoja yule mkubwa ama ngoja yule mdogo.
Labda mdogo ako class 8 na wewe ndio uko form 1, unaambiwa wewe tulia.
Yes.
Ama mkubwa ako form 4, wewe tulia. Yaani wakatikati wao wanaumia sana. Most cases.
Wakatikati na most case unapata wakatikati inabidi uanze kujipanga tu. Ujipange, unaenda vile kunaenda kwa sababu kuna first born na kuna katikati wazazi wamezoea kudeal na watu. So mimi naonanga wakatikati ni ile unapata system iko pale.
Yes.
So unaenda na system tu.
Yes.
So inabidi either kama ulipata system nzuri unaenda hivyo, ama kama ulipata wabaya. But napenda wazazi yangu because nimezaliwa in a godly family. My dad is a pastor. Amekuwa mchungaji.
Aha, wow. Wow.
So nimezaliwa kwa familia ambayo ni takatifu na nikakuwa kijana mzuri.
Ukakuwa tu kijana mzuri.
Nikakuwa kijana mzuri.
Uko bado uko kijana mzuri. Umesema ukakua. Anyway. Sawa sawa. Maisha ilikuwa familia ya kitajiri, familia ilikuwa chini, familia ilikuwa wapi hapa?
Yeah, mi sipendi kusema familia ilikuwa chini because naona wazazi wakisha nipeleka mpaka secondary, nimeenda college.
Naweza gauge wapi?
Nasema familia ambayo ni nzuri because sipendi kusema anatoka kwa familia chini kwa sababu wazazi watakuwa wananifollow, watakuwa ni kama nawaingilia sana.
Yes. Yes. Aha.
Wazazi wangu wamelea kwa njia nzuri.
But sometimes the realities lazima zisemwe.
Yeah. Kuna vitu ambao pia tulikosa because nilikuwa mtu wa day school. Mimi natembea shule from kwenda secondary school nimetembea like not less than 15 kilometers daily.
Aha.
Mi nimesoma Kwanza Friends, na Kwanza Friends kutoka Mtua ni over 15 kilometers. Unatoka kila siku 15, ni kama unatoka town unaenda Cheptire daily na mguu. Form 1 to form 4. Mi nimeingia form 4 boarding school kwa sababu ya kufanya mtihani.
Form 4.
So unapata like kwa ufupi, na sitaki kusema familia chini, but nasema nimetoka pia mahali tu ambapo ni lazima pia unajipanga kidogo kupambana na maisha. Yes.
Wow. So hatuwezi sema kwamba wewe umelelewa kwa familia ambayo kidogo, yani ile ulikuwa unahitaji iko tu, kuna mahali ilifika kidogo mambo inakosa.
Kwa sababu ikakuwa chini. Ile pia tunazalunda kibarua asubuhi, Saturday unapata tumeenda kibarua pia tumefanya tu kama watu wengine. Unapata wakati mwingine tumekosa tu kama watu wengine, tumekuwa day school, tume lack za kawaida tumepitia. Ile kufukuzwa school fees pia ni normal tu kama watu wengine. So unapata hatujapata vitu ambazo ni za maana sana zote. Pata ni hivyo tu, tumezaliwa kwa familia ambayo ni ya chini, ya katikati. Nasema ni average family. Yes sir.
Alright. So maisha ya kulelewa kijijini, alafu sasa ndio huo ukatoka ukaja mjini.
Yeah.
Hiyo transition.
So transition ya mjini ndio nilipokuja Eldoret sikuwa nakuja kwanza kujoin college. Nilikuja kwanza, one of my aunt alikuwa na kishagi hapa town, so mimi nilikuja kushaga.
Aha. Baada ya kumaliza kidato cha nne. Aha.
So mimi nilikuja kushaga. Unajua sasa kishagi na Waluhya ni kitu moja. Nimekuja sasa, hiyo ni business.
Hiyo hata si kitu unahitaji kufunzwa.
Hiyo ni kitu ambayo ni pia nimekuja kwa industry ambayo ni ya maana sana.
Aha.
Niliangalia pia ni advance because kuja town kuja kushaga, so hapo welfare imekuwa catered for. So nilikuja hapa town kama kushaga. Alikuwa ni one of the posho mill pale Annex.
Yes.
Ako na shamba pale Annex. So nilikuja kama kijana kuja ku hustle pale. Baada ya muda nikaona pia ni mzuri ni join college. So nilijipata baadaye nikatamani kuchuo sana kusoma tu, ndio nikakuwa na hiyo hari ya kujipata shule. So mzazi nilimpigia tu simu kama nimemwambia nimeles kidogo, mimi nimetamani kwenda shule. Na nilimpigia kama nimepata already college, na already kama nimeingia already college, kwa sababu nilikuwa nimepata admission, nilikuwa na documents zangu za high school.
Yes.
So nikamwambia tu mimi nataka ni join. Na alifikia ni mchezo because mwisho alikuja kama mimi na graduate. Kuna mahali alikuwa ananisupport kidogo, mahali tumekosa kidogo, but mwishowe alikuja kuona ni ukweli because 2.5 years down the line alikuja my graduation, nikafuzu kama mwanafunzi ambao nimesomea sales and marketing.
Yes. So school fees ya college nani alipa?
Mzee aliparticipate. Mzee aliparticipate na kuna mahali ilikuwa pia ina less because nimechukua baada ya muda kuclear.
Aha. Yes.
Si kuclear tu wakati huo, ili take pia time kufanya clearance because baada ya kumaliza, unajua kuna wale ambao wanafunzi tunamalizanga afu tunarudi kutafuta ku clear hiyo fees ndio tupewe documents.
Yes.
So nilichukua tu muda baada ya kumclear. But ali participate vizuri because wakati ya graduation yangu alikuja na it was good.
Maisha kuna ugumu fulani na labda kuna watu ambao wanaweza kufa moyo wakati ambapo labda anakutana kwamba hawezi manage kupata zile hela za matumizi ya college, school fees. Watu wengine wana give up.
Yes.
Hayo maisha labda ya kufukuzwa school fees, kuambiwa kila wakati unahitaji kutoa hela hizi, ilikuwaje?
Yeah, mi huangalia wanafunzi wengi nimekuwa nao wengi wana Imekuwa vigumu kwa wengine kusustain maisha ya college because college, mi huangalianga mzazi anapokufikisha high school, college ni maisha pia mtu kana ujipange kidogo.
Yes.
Because mi mara mingi nimelack sana, Mokaya. Unapata naingia kwa shule, naingia kwa shule leo, unaingia wakati mwingine umetembea na, pia hiyo roho ya kutembea na miguu ikuniacha pia, kwa sababu from Annex to Elo Polytechnic wakati sikuwa na mabarabara pale zile za kwenda poli, ilikuwa na cross tu katikati kwa mashamba pale, nafika poli.
Yes.
So unafika huko umenyeshea, umepata matope, maisha imekuwa magumu. Nafika huko nimechafuka sana. You are in college but unaingia umekanyaga matope, umechafuka, unaoga kwa gate pia hapo ndio uingie kwa college.
Yes.
It was very bad, but nilikuwa nimejifunza maisha. Kuna mtu alikuwa amenifunza kwamba ya ujifunze kupersevere because my dad alikuwa amenifunza tulipokuwa Wakristo ni kwamba vumilia tu. So nimelelewa ni maisha ya kuvumilia na kujifunza kuvumilia.
Yes.
So watu wengi ile kukosa, mtu anapokosa kidogo, generation sasa unapata mtu anataka give up. But kitu moja nataka nikwambie, when things are tough, unapopata vitu zinakuwa tough, just learn to persevere.
Yes.
Yeah, good things takes time. Yeah, so jifunze tu kuvumilia. Wakati mwingine leo unaweza lack. My dad alikuwa akiniambia leo unaweza kosa chakula leo, but huwezi kosa siku zote. So unaweza kosa leo fare kwenda shule, but vumilia tu.
Yes.
Sio kama the modern students wanapokosa leo chakula leo, kula leo, unapata paka amejihang, ana feel like but that's not good, the right way to go. Just learn to persevere. Unapokosa leo kula, utakula kesho.
Yes.
Na pia unaweza apply ikuwe fasting.
Right. Lakini unajua fasting ni voluntary. Mtu ukiamua kwamba una fast ni kujitolea, lakini ile kwamba ni situation imekuforce.
So tulikuwa naenda shule nimekosa tu chakula but sasa kuwa mzuri, nilikwambia nimekuwa mzuri Mokaya.
Yes.
So nilikuwa tu mzuri kwa shule, napika huko, nimejulikana na watu. So naweza unda nilikuwa na make friends na watu. Mwisho unapata kitu ya kula shule.
Yes.
But it was bad. Unaenda shule huwa huna kitu. Unapata rende wanafunzi wanaenda kwa student center kula chakula, lakini wewe ni kugumu. Klasi inapoisha wewe umetulia tu hapo unaangalia vile kunaenda.
Yes.
Si tunasoma lakini kugumu.
Uko na kitabu lakini usomi.
Unapata kuna rende fulani inapita na maladies hivi. Unajua hao maladies watu wanapita na timu zao, lakini hauna pesa. So inabidi tu ucheze chini utulie mahali. So perseverance is the key. Sasa hivi tuko tu mahali tuko pale.
Alright.
Amen.
Haya. Papa Smart sasa, Hezron, kumbe si Papa Smart. Baada ya kumaliza chuo ukaanza maisha ama ulishaanza kujitegemea after kukuja?
So unajua
Ukiwa shule bado ulikuwa unajitegemea ama ulikuwa kwa aunt bado?
nimejitegemea. Nilipokuja hapo nilikuwa so kwa Kishagi pale nilipokaa kidogo, nilipomaliza poli.
Yes.
So nikaona pia nijitegemee vizuri. Mimi nikatoka pale nikahama. So najua kuhama si kuhama na vitu vingi because kuna baskeli ya rafiki yangu nikamwomba baskeli. So nikahamia Sukunanga. Kuna jamaa anaitwa Kiwango pale. Hope ananifollow. He was my landlord.
Yes.
So nikahamia pale na baskeli.
Aha.
So nikatoka na baskeli nikaenda pale. Tukasukuma baskeli pale na kijana wa Duma tukafika pale. So nikapopata nyumba, nyumba ilikuwa inalipwa 1400. Hiyo nyumba nikamrequest tu nitalipa rent na akaniassure niingie nyumba. So unajua 1400 sikuwa nazo bado.
Yes.
But aliniruhusu nikaenda ndani, nikaanza kuishi pale, kitanda akanipea pale. So nikaanza manyumba za pale zina vitanda because most of the students ni wa RVTI.
Landlord akakupea kitanda? Aha.
Sijui kama sasa hivi wametolewa, but vitanda walikuwa wanapata ndani.
Oho, aha. Yes.
So mimi nilihama tu na kama mattress kadogo na ka radio kadogo. So hivyo tu ndio life ikakuwa. So nikaanza hata karibu nikuja naye leo hapa, lakini nikasema
Radio ya Mluya ni zinaendana tu hivi. Aha.
yeah, so nikahama tu pale nikaanza hapo. So mwezi ya kwanza sikulipa, ya mwezi ikaendelea, mwisho nikalipa. So kulipa pia hiyo 1200 ilikuwa ngumu because najifunza tu na hustle polepole kutafuta hizo pesa.
Sasa ulikuwa unafanya nini ili kuweza kujikimu?
So hapo kuna mijengo mingi, hapo kulikuwa na mijengo.
Yes.
So mara mingi mimi nilikuwa nafanya tu mijengo mijengo mijengo, nimechapa annex sana kwa sababu Kishagi nayo nimeachana nayo. So nimeanza kuchapa mijengo mijengo tu. Mara mingi nimechapa mijengo. Nilikuwa nachapa, unaamkia mijengo, hii kupalia shamba za watu pia asubuhi unapalia palia tu. Hii kuchimba pia mavisima pia nimejua. So hiyo ujuzi nikapata town.
Yes.
So nikafanya fanya tizo mijengo mijengo, hustling hivyo ndio kanifanya leo unakosa kesho unapata. But sasa 1200 pia kulipa ilikuwa tu ngumu ngumu.
Wow. Maisha sasa ya kumaliza shule, hakuanza kutafuta kazi ama kuliendaje sasa hiyo safari sasa?
So mimi nilikuwa natoka asubuhi pale, Kwa sababu niko na transcripts. So unajua sina certificate yenyewe, niko na transcripts.
Yes. Aha.
So nilitafuta tafuta hii ma insurance firms, nikatafuta tafuta. Mwisho nikaland kwa insurance firms.
Aha.
Kuna insurance firm iko town hapo. Ilikuwa nzuri, one of the insurance firm ilikuwa town. Sasa nilipenda tu kwa sababu insurance firm inapeana asubuhi chai. Chai nzuri sana. All insurance firms.
Aha, breakfast unapewa.
So una make sure asubuhi nimeamka mapema nimefika town. Chai ukisha kunywa naenda kutafuta policies.
Yes.
Hizo the insurance policies.
Aha.
So unatafuta haupati. Unajua mtu ku sign a policy ina take time. So asubuhi unaamka asubuhi wanasema nani wamesign. So unapata insurance firm wanalipa na commission.
Yes.
Commission. So unapata mimi ilikuwa tu mwezi ya kwanza sijapata kitu. Lakini chai mimi nakunywa tu.
Hata.
Hakuna.
Aha.
Ni vigumu kuconvince mtu kwamba ukikufa insurance firm itakusupport hapo.
Hakuna mtu anataka kukufa.
So unajua hakuna mtu anataka kufa.
Yes.
So ilikuwa vigumu sana kuconvince mtu ni vigumu na kwanza wewe ni mwanaume.
Yes.
So insurance firm unapatanga ladies wengi wana chapa deal yao inaingia. Marafiki zangu inaingia. Unajua unalipa elams pesa mzuri. But mi kuingiana.
Yes.
Na regardless being a professional marketer. So ilikuwa vigumu sana, but mi hiyo nikafanya fanya kidogo, nikaona vigumu pia nikaachana. So application ku apply job nikajaribu ku apply. But ikakuwa bado ni ngumu.
Yes.
Ilikuwa ngumu. Ikafika tu muda fulani nikaland kwa job ambayo iland ya one of the banks in Eldoret.
Yes.
Faulu Bank. Nilipo land kufanya nao contract 1 year ikakuwa very good. Hiyo ndio nikaona sasa nimefaulu.
Yes.
But contract
Ukafaulu kama jina eneo.
Hapo sasa nikafaulu. So nilipopata hiyo job baada ya 1 year contract pia ikaisha. So from hapo sasa ndio maisha ikachukua mkondo.
Yes.
So hapo Mokaya ilibidi paka mimi niende Nairobi. Nilikuwa nasikia watu wanaenda kufanya job Nairobi.
Aha.
So Papa Smart pia akaenda Nairobi. So najua nilipoenda Nairobi kwa mfuko wangu mimi nilikuwa na shilingi 400. Hiyo mimi niko na 400 shillings.
Na hiyo ndio ulikuwa nao na transport na kila kitu.
Hiyo ni transport, niko na kila kitu. So
Transport wakati huo ilikuwa pesa ngapi kwani?
transport Nairobi inachezea shilingi, sio zamani sana. Ukiangalia sura yangu sio zamani sana.
Aha.
But sasa Nairobi from hapa to Nairobi ilikuwa 800. But sasa mimi Nairobi niliomba lori transit good. No, trans good kitu.
Transit goods,
But not transit good. Tunaitanga hivyo.
Transit, sawa.
So nikasimamisha nikamuomba. So namuomba tukienda. So Nairobi akasema utanilipa shilingi 400. Na hizo ndio niko nazo.
Yes.
So nili make sure nikienda Nairobi nampea story. So najua gari tunapotoka hapa saa 9 unafika Nairobi imekuwa asubuhi. Tulifika usiku kama ni saa 12.
Yes.
So nilipofika huko huyu jamaa alikuwa mzuri sana. Nikamwambia hizo pesa nakupea ndio niko nazo zote. Unajua niko na bag kila kitu.
Yes.
So niko na bag, nikamwambia hizi pesa nakupea ni zote. Huyu jamaa aliniangalia na akasema nipe tu 200.
Yes.
So akaniachia 200. So Nairobi saa 12 nimelala Nairobi. Hizo pesa kufika saa 5 zimeisha Nairobi because chakula njaa niko naye.
Yes.
So nilipola Nairobi, so maisha yanachukua mkondo mwingine.
Aha. Yes.
Now you are in a foreign.
Nairobi unaenda kwa nani?
Nenda kutafuta kazi.
Kwa nani unaenda kukaa wapi? Sababu lazima utafute mahali pa kukaa kwanza.
Mimi nilikuwa Mokaya, nilikuwa sure kwamba kuna kazi iko Nairobi. Nilijua nikifika huko kazi iko.
Kazi iko tu.
Mimi nilikuwa nafikianga Nairobi watu wakienda huko kuna mahali wanakuwa received na kuna job ziko.
Ala.
So mimi sikujua.
Aha.
Ndio sasa nitakushauri ndugu, kabla uende mahali just make a good confirm, yani confirm kwanza, usifanye kama Papa Smart.
Yes.
So mimi nilipofika hapo na mimi sijui Nairobi. Nikauliza soja fulani hapa Nairobi, akaniambia hapa Nairobi. Aliniambia vitu vinne vitatu. Aliniambia ukitaka kujua Nairobi lazima ujue Afya Center.
Yes.
Akanionyesha Nairobi University na akanionyesha Uhuru Park.
Yes.
So akaniambia nimekwambia nini, nikarudia. So akasema sasa hiyo ni Nairobi na Nairobi ndio hiyo. So mimi nikaanza kutembea tu Nairobi, nikatembea, ikafika jioni, siku ikaisha.
Yes.
Second day tena. Usiku nalala wapi? Usiku mimi nikatembea tu Nairobi, natembea Nairobi na bag yako mgongo.
Yes.
Ikafika asubuhi, second day, maisha imekuwa magumu sana. So unafika like things are not okay. Ikabidi nikaona lori ya security.
Yes.
Imeandikwa Lavington inapita. Unajua Mokaya nilisimamisha ile lori. So nikajipata hapo, ndio nilijipata kwa training camp ya security firm ya Lavington Security.
Aha.
Aha. So nikajipata pale Hurlingham, nimeanza mazoezi.
Yes.
So
Ulienda kuomba kazi kwa security firm.
Niliposimamisha gari yao wakanipeleka sasa ndani.
Aha.
Kumbe wale ni wale watu wanachukuliwa wanaenda kwa train. Unapata minimum requirement for any person to be a security firm ni lazima akuwe energetic, akuwe na nguvu. So pengine mwili yangu pia ilikuwa iko sawa. Alafu kuwe
Pengine. Aha.
so nilikuwa pia na mwili tu mzuri, nashukuru Mungu sana.
Yes.
Alafu kuwe na, so wanasemanga pia having a certificate, a form 4 certificate is an added advantage.
Yes.
Na pia ujue communicate in either of the languages.
Yes.
Na pia walikuwa wanasema ukikuwa Mluhya ni added advantage. Yeah, because unapata people from Western very courageous.
Yes.
Very courageous. So unapata mimi nilipojipata pale kwa security firm, kitu ilisaidia kutrain kwa security is one of the tedious thing. Kigumu sana.
Yes.
Usiwahi tamani sana because ukiona mtu anafanya security firm mpe salute, because unapata training ilikuwa ngumu. Matusi unapitia magumu.
Yes.
So kuna siku moja paka huyu jamaa ananitusi, paka unapata anakutusi paka home kwenyu. Training huyu jamaa anakutrain, but nilijifunza kuvumilia because nilijua one thing that I'm targeting.
Yes.
So training ilipomaliza second day mimi nikaomba na nikapewa niombe. Na one thing niliomba kwa Kiingereza.
Aha.
So wakaona kumbe kuna pastor pia amejoin hii firm. So wakanipigia makofi sana, wakasema tumefanikiwa pia kupata jamaa ambaye amemaliza college na amejoin security.
Yes.
So watu wakafurahia kuona mtu ambaye college amejoin firm. Though kuna wengine walikuwa pia watu wa form 4 na wengine wa primary. So nikaanza training, hiyo training inachukua the whole week.
Yes.
So question ni mimi nalala wapi Mokaka, Mogaya? So siku inapoisha hivyo mimi natembea Nairobi the whole day usiku.
Unatembea tu?
Natembea Nairobi.
Aha.
Not easy.
Yes.
Mimi natembea Nairobi, natembea Nairobi hivyo. Siku inapoisha asubuhi mimi narudi job.
Yes.
Bag yangu inaacha kwa assignment pale. Pale kwa training pale Hurlingham.
Yes.
Inaitwa Lavington House. So ilikuwa vigumu but nobody knew kwamba mimi nalala nje. Because mimi natembea Nairobi, unatembea Nairobi, insecurity is very high.
Yes.
So ilikuwa maisha magumu, na kuja job your dissolution, mambo ni magumu sana. So, mpaka ikafika siku ya kwenda kuwa posted, kwenda kufanya kazi ya security. So siku hiyo nikaona nimevalishwa manguo, nguo magwanda. Kwenda kazi. So napata kwa sababu ya masomo yangu pia ikaona mimi niende nichunge Supreme Court.
Yes.
Najua ilikuwa inachungwa na Lavington Securities. So baada ya pale ikawa like mimi nikajiuliza wale watu nilisoma nao wakinipata huko itakuwaje?
Yes.
Nitaambia watu nini? Imagine kuna the worst thing kwa maisha ndugu yangu ni kuna mtu ulisoma naye alafu unampata, unajua I'm not against security but unapata security ni kazi ambayo ni kama ya chini kidogo. Kwa sababu wewe unalala nje.
Aha.
Yeah, because security unalala nje.
Yes.
The only job ambao unalala nje na kuna mtu wengine wala ndani.
Kweli.
So ilikuwa vibaya sana. So mimi najiuliza wale majamaa nilisoma nao na naona wana trend sana online. So nipate pale nachunga nje na niko na uniform na niko na rungu.
Yes.
Napiga masaluti tu. So nikaona Napigia tu watu masaluti.
Wakubwa tu. Aha.
So mimi nikaambia wale wa jamaa, mimi sitafanya Lavington, nikakataa offer ya kwenda kuchunga Supreme.
Yes.
So mimi kwa sababu Supreme is busy. So mimi nilikuwa nataka nikaenda Donholm.
Yes.
Donholm nikajipata kwa pipeline, mafuta ya pale ya pipeline, National Oil. So pale wakalipokuwa wanachagua watu wa kuchunga hiyo filling station.
Yes. Aha.
So unajua mambo ni mawili. Utachunga usiku ama mchana.
Yes.
Tuko watu 40.
Yes.
Sasa mimi najiuliza ninapochagua mchana, usiku nitalala wapi?
Yes.
Na unapochagua usiku mchana utalala wapi? So those were the two questions zinanisumbua.
Yes.
But kwa sababu ya mavazi yangu as official, nilikuwa na dress mzuri, wakasema kijana wewe utachunga mchana because unakuwa clean kidogo.
Aha. Yes.
But mimi nilibidi niwadanganye, niwaambie mimi mchana huwa nasoma. Mchana huwa nasoma, so nichunge usiku.
Yes. Aha.
But haikuwa ukweli because ukweli ilikuwa kwamba nataka mahali pa kulala.
Hauna mahali pa kwenda.
Sikuwa na mahali pa kulala. So wale wa jamaa wakakubali mimi niende nisome mchana na nichunge usiku.
Yes.
So manguo ilikuwa nafanya usiku, nachunga usiku, naosha manguo zangu pale usiku, hiyo baridi ya Nairobi inakausha.
Yes.
Ikifika asubuhi ndugu yangu mimi nachapa ile barabara inaitwa Jogoo Road. Kama unajua Nairobi.
Yes.
Mimi nachapa Jogoo Road ni mbali pia. Jogoo Road ni over 15 kilometers.
Sasa unachapa unaenda wapi?
Nenda Uhuru Park. Uhuru Park ni watu wanalanga.
Aha.
Ukienda Uhuru Park unajua kuna unakutana Birds of same feathers.
Yes. Kuna watu pia wameenda pale kulala.
Kuna watu wengi walikuwa wanalala. Unajua Eldoret kuna uwanja ndogo inaitwa Nandi Park, but hapa ni kadogo sana.
Yes.
Huko sasa unapata Uhuru Park inabeba watu in thousands. So mimi nilikuwa natembea nafika Uhuru Park. Uhuru Park unalala na kuna unafunzwa pia kuoperate kwa Uhuru Park because kuna how you sleep kwa hiyo uwanja inatakana pia ufunzwe. Number one, kuna training pia inatakana upitiwe na watu fulani ambao wanajua hiyo uwanja na security wenzako.
Yes.
So unapata unapolala unachukua viatu zako, unaweka inakuwa pillow.
Aha.
Na bure utaamka zimeibwa.
Sasa okay, unalala ukitoa viatu? Ama hata watakutoa?
Watakutoa viatu. Kuna chokoroko hapo wamesoma sana.
Yes.
Wako na ujuzi kutuliko. So unaamuka tu asubuhi ukiamuka saa 9 ndio urudi job. Unajua unalala kuanzia saa 12:30 because assignment una handle saa 12. So by saa nikitembea 1 hour saa 1 nimefika uwanja. So ninapofika hiyo uwanja saa 1 ni kulala tu.
Yes.
Kwa sababu kuna watu wengi wamelala kwa uwanja. Hatujali umande because unajua umechoka.
Yes.
Because unajua nilipokuwa nachunga pipeline, hauendi tu kuchunga, tunakaa. Assignment ya National Oil ilikuwa una sub containers. Hizo macylinder, magas cylinders kuzichunga is a tedious thing.
Yes. Yes.
So unapata asubuhi inapofika hapo nalala, ikifika saa 9 na kurudi, unaanza pia kurudi the same place. Kilometers ni mingi sana.
Yes.
Aidha pengine nimetunikiwa siku moja niko free, nimeingia neno, kuna kanisa ya Kamanda iko pale Nairobi, umeenda pale ku fellowship kidogo, iko karibu.
Yes.
Na kama pia hauko vizuri pia utachoka, utarudi pia huko chini mbali. Unajua ilifika mahali paka nikaanza kuomba Nairobi pesa. Papa Smart. Because unapata like hauna kitu ya kula, what will you do? Utafanyaje?
Yes.
Ilifikanga mahali naenda kutafuta mtu anisaidie 20, anisaidie 50.
Angalau uweze kukula kitu.
Kukula tu. Na kwa sababu niko na kadi ya job, mtu anaona huyu jamaa ni legit.
Yes.
Kuna siku paka nilikuwa napata 1000 na siku napata 500. Hiyo mtu anakupea. Na kuna bad days unapata 20 bob, hiyo ni bad days, unaona? So kuna siku zingine inakuendea kubaya. Like one of the days ambayo ilikuwa vibaya sana. Ni ile siku nimetoka huko chini kutembea nikafika maisha nikaona tumbo imekataa.
Yes.
Umai police station. Nikaingia Muthurwa police station pale. Na kuomba chakula kwa police station. Hakuna kitu vibaya kama kuenda kuomba police station because polisi walinitusi sana.
Yes.
So ilibidi nitoe documents za job wajue kama ni ukweli. Na mimi nikajua hao jamaa watanipeleka head office. But uzuri wako watu watatu mmoja anakuanga mzuri. So jamaa akasema lakini huyu kijana ni kama ako legit, tumpeleke hoteli. So huyu jamaa akanipeleka hoteli. Kumbe those guys wananipeleka na intention kuprove kama niko na njaa.
Yes.
So akasema tuende tufanyie vile tulifanyia huyu jamaa mwingine. So walikuwa wanafikiria nikifika hoteli wanunulie chai nikose kukula. Wajue kama huyu jamaa aidha anakuja kusomba ni ako in for money ama ni ukweli hana pesa. So waliponitishia, unajua mandazi moja ni 20.
Aha.
Wakaitisha zinakuja tatu na chai. So zikakuja za kwanza tatu, mimi nikachapa na chai yote. Za pili zikakuja mimi nikachapa. Ya tatu nikasema pia leta zingine. Njaa niko naye sana. Baadaye huyu jamaa alisema huyu kijana ako na njaa, twende bwana. Waliniachia shilingi 500 wakasema huyu jamaa ako na njaa. So it was bad. Maisha ilikuwa magumu. Na najua kuna watu wana go through maisha kama hayo.
Yes.
No wonder unapotembea town, mtu anapokuomba kitu, sometimes just be good to such a person.
Yeah.
Usitake kujua whether this person ako legit ama wrong. Just do your part.
Yes.
Niona juzi nilipotembea ile mtu akaniambia the same thing. Niliona I've been in that situation. So sometimes it's true.
Yeah.
So ilikuwa vigumu sana, imekuwa vigumu sana mimi siku hiyo nikaona 500 ni kama 3000.
Ilikuwa pesa mingi sana kwako.
Unajua mtu akupea 500 Nairobi ni so unajua nilioperate hivyo mpaka ifike mwisho wa mwezi. Operate kulala nje kwa mwezi moja ni vigumu sana. Kila siku. Na kuna siku nyingine usingizi na kuzidi. Usingizi inanizidi. Unajua kuna wakati mwingine usingizi na kuzidi.
Yes.
Unaona like hapana. Kuna siku nyingine paka naibiwa kwa hiyo uwanja pia. So it was very bad, it was very bad. Kuna siku nyingine pia nikatoka kwa same uwanja tu. Hiyo uwanja yenyewe natembea. Nikikuja uwanja yenyewe I felt like committing suicide. Nikaangalia like maisha imefika mwisho. Because nikajiuliza, is this now the life naenda kuishi? Nilijiuliza because napata cooperate hivyo kila siku.
Na unajua jana yake nimekutana na mtu, umewahi omba mtu kwa sehemu kwa uwanja pesa leo. Kwa Nairobi is a city. So naomba mtu leo. Baada ya 3 days unakuja kumpata kumuomba tena. Huyu jamaa anakuambia, "So uliomba juzi pesa bwana."
Alright, shikilia papo hapo, Papa Smart. Tutajua baada ya haya mateso yote. I believe kwamba mwisho wa mwezi ulifika ukalipwa, ya maisha sasa yalianza kuimprove ama mambo yalienda namna gani?
Yes.
Baada ya mapumziko mafupi tu, msikilizaji, tunarejea kwa muda usio mrefu, usiende mbali, shikilia papo hapo. Niko na Papa Smart ambaye anatueleza story yake. Umesikia sasa amefika mahali sasa yeye ni security officer.
Amen.
Graduate, amegraduate pale kwa marketing na ako Nairobi anafanya security. Maisha yako na namna gani? Usiende mbali, shikilia pale pale tu.